Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mwezi Februari, mwezi ambao una mambo mengi, sitaki kuyazungumzia yale mambo ya tarehe 14 ya mwezi huu, mambo ya wapendanao, ila nitazungumzia mambo ya kisoka ambayo yatakuwepo kuanzia tarehe 4 Februari hadi tarehe 26, nikizungumzia ratiba nzima, yani February fixtures ya 2023 kwa upande wa timu ya wananchi, mabingwa wa kihistoria, mabingwa wa nchi, lakini pia timu ambayo iko nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania. Mwezi huu Februari, timu ya Yanga Sports Club watakuwa na michezo ifuatayo mitano. Basi mchezo wa kwanza itakuwa kama ifuatavyo. Mchezo wa kwanza watacheza Februari 4 dhidi ya Namungo FC Jumamosi ya weekend hii. Ni mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania utakochezwa katika uwanja Benjamin William Mkapa. Huku mchezo wa pili utakuwa ni mchezo wa kimataifa watakapocheza na US Monastir ya Tunisia. Utakuwa ni mchezo wa kwanza kabisa katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, nikimaanisha CAF Confederation Cup. Mchezo utakochezwa tarehe 12 ya mwezi huu wa pili mwaka 2023, na mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Hamed Agrebi Olympic nchini Tunisia. Na mchezo tatu itakuwa ni kati ya timu ya Young African dhidi ya TP Mazembe, na huu utakuwa ni mchezo wa pili wa kimataifa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya TP Mazembe DR Congo. Mchezo utakochezwa tarehe 19 ya mwezi wa pili mwaka 2023 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na mchezo wa nne utakuwa ni wa ligi kuu ya NBC Tanzania ambapo Yanga Sports Club watacheza dhidi ya KMC, Yanga wakiwa away, na mchezo utachezwa tarehe 22 ya mwezi wa pili 2023 katika uwanja Benjamin William Mkapa. Na huku mchezo wa tano mwezi huu ambao Yanga watashiriki ni mchezo wa kimataifa tena ambapo Yanga watacheza dhidi ya Lille Bamako. Hao wanatokea Congo Brazzaville. Yes, watacheza na Real Bamako na mchezo utachezwa tarehe 26 Februari 2023, na mchezo utachezwa katika uwanja wa Benjamin utachezwa katika uwanja wa Modibo, sio Tanzania, utachezwa katika uwanja wa Modibo Keita. Yes, mchezo huu utachezwa huko na huu utakuwa ni mchezo wa tatu kimataifa. So Yanga leo naweza nikasema kuanzia leo Yanga watashiriki michezo miwili ya ligi dhidi ya Namungo na KMC na michezo mitatu ya kimataifa dhidi ya USM Alger na TP Mazembe pamoja na Real Bamako. Hiyo ndio ratiba nzima ya mwezi huu ya timu ya Young African, na huku wakiendelea kupambana kuona watakuwa na nafasi ipi ligi kuu baada ya michezo hii miwili, lakini pia naweza kusema kwamba pia wanapambana kuona kama wanaweza wakapata pointi nyingi zaidi katika hii michezo mitatu ya kwanza kabisa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Tuone kama wataweza kuvuka hatua moja kwenda nyingine. Usisahau mwezi huu anacheza michezo mitatu na mwezi unaofuatia watakuwa wanamalizia michezo ya hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Ratiba hii imekaaje na unaionaje na Yanga watafanya yapi? Share kwenye upande wa comment hapo kwenye comment section. See you next time. Bye bye.